Hey yo, what's up Tanzania? My name is Ricky Kisalala San. Asante sana kwa kuwa ambaye umeweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Na pia kama bado hujasubscribe, nafasi unayo, unaweza kusubscribe now ili uwe mtu wa kwanza kupata info zote za entertainment ambazo tumeziposti kupitia kwenye YouTube channel yetu. Hapa ni mwendo wa entertainment tu, hutaona habari nyingine yote zaidi ya entertainment kwenye channel yetu. Pia usiache kutembelea kwenye website yetu ambayo tunapatikana kama www.rickmediatz.com. Design kama mwaka 2017 haujawa mwaka mzuri kwa msanii wa muziki wa Bongo Fleva, si mwingine bali ni Baraka the Prince. Kwa mwaka 2017 Baraka amepitia mengi sana, ikiwemo tumeona kwamba cha kwanza kabisa alichopitia ni kwamba aliweza kutoka kwenye management ambayo ilikuwa ikimsaidia sana ambayo ni Rockstar 4000, lakini kwa upande mwingine pia akaunti yake ya YouTube pia iliweza kuchukuliwa na mahackers. Lakini kikubwa ni kwamba kila alipojaribu kuweka video yake kwenye platform ya YouTube pia ilikuwa ikichukuliwa na watu walikuwa na haki hiyo video isiweze kukaa hapo. So Baraka Design amepitia mambo mengi sana kwa mwaka 2017, kitu ambacho kimemfanya mpaka asiweze kufika malengo yake ambayo yeye alikuwa ameyapanga kwa mwaka 2017. Sasa baada ya mambo yote hayo kutokea, kuna watu wamekuja na mambo mengi sana wakaweza kusema kwamba pengine Baraka the Prince kuyumba inatokana na yeye kuweza kuikacha lebo ya Rockstar 4000 ambayo inamilikiwa pia na msanii wa Bongo Fleva Alikiba. Kutokana na Alikiba kuwa na fan base kubwa, so design watu wameona kama jamaa amecreate mahasimu wengine pembeni wanaosababisha mpaka yeye aweze kuyumba kwa mwaka 2017. Lakini kwa upande wa Baraka the Prince ameweza kusema kwamba si kweli kwamba hayo yote ameweza kuchangia yeye kuweza kuyumba kwa mwaka 2017, ila yeye mwenyewe tu uchaguzi wake wa shows na vitu mbalimbali umemfanya mpaka mwaka 2017 uwe mchungu kwa upande wake. Kupitia kipindi cha East Africa Radio, Baraka the Prince amefunguka na kusema kwamba mimi ni miongoni mwa wasanii ambao nabagua sana show, mpaka nikifanya show mpaka promoter afike bando ambalo nahitaji, na ninafanya hivyo ili kulinda brand yangu ambayo tayari nimeitengeneza. Pia kwa upande mwingine Baraka aliongeza na kusema kwamba na kama nimeyumba kimaisha, nayumba kweli kwa sababu maisha ndivyo yalivyo, kuna kupanda na kushuka, mpaka mataifa makubwa wanayumba kiuchumi. Mimi ni nani? Sio kitu kibaya, kinaweza kumtokea mtu yeyote. Hivi karibuni kumekuwa na malalamiko kutoka kwa mashabiki kuwa msanii huyo sio tu amefulia, bali hata uwezo wake katika kazi umeweza kushuka. Lakini kwa upande wake Baraka anasema kwamba hiyo ni kawaida kwa kila mwanadamu, kuna kupanda na kushuka. Kama tunavyojua binadamu tunapanda na kushuka. So design kwamba yeye anaona kwamba ni step ambayo ameweza kuipitia kwa mwaka 2017, lakini ameweza kupromise na kusema kwamba kwa mwaka 2018 mambo yatakuwa kwa tofauti sana, atakuwa mazuri sana kwa mashabiki wake. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kwa jina la www.rickmediatz.com kwa ajili ya info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Tu follow Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook unaweza kulike page yetu tunapatikana kama Rick Media TZ. Asante sana.